Akataja illa ya kuwa karibu na watu wa aina hiyo ambao kwamba ndio wengi katika umma wa Kiislamu, imma ni yatim au ni asir au ni miskin. Ala innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Lakini alipokuja katika yatima katika mahala kwingine alituambia bal la tukrimuna wala tahaduna ala ta'amil, hakusema bal la tut'imuna al-yatima, bal la tukrimuna al-yatim. Yatim ahitajia ikram, miskin ahitajia it'am. Hiyo ndio mizani iliyotuwekea Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatima namna utakavyokumfanya na lolote utakalokumfanyia hatoliona mpaka ndani yake kuwe kuna ikram, kuwe kuna ihtiram. Ndio hata baadhi ya ulamai wakatuambia kujenga dur al-aitam, majumba haya ambayo yashughulikia mambo ya mayatima, halipendezi sana katika Uislamu, japokuwa limeonekana lina dharura kwa wakati wetu tulionao. Uzuri zaidi, yatima ahitajia iwa. Alam yajidka yatiman faawa. Al-iwa ni kumchukua yatima ukampiga makamama mpaka asihisi pengo ya kuondokewa na yoyote katika wazazi wake wawili. Lakini huu ni uyatima wa asokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama yeye mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alhabibul a'zam wan nabiyul akram sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yutmuhu, uyatima wake si kwa maana ile ya kuhuzunisha na kusikitisha, la. Alyutmu huna huwa at-tafarrud, kaqaulika hadha durrun yatim au durratun yatima, ay farida la nadhira laha wala mathila laha. Uyatima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni neema katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu alompa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na ukipeleleza kwa haraka haraka utaona lau angelikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amezawa na babake Sayyiduna Abdullah yuko hai, pangelikuwa na matatizo makubwa. Tujalie hapa katika hadhara Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi na babake yupo hapa. Nani amheshimu nani? Huyu ni mtume na huyu ni baba. Pana ubuwa na bunuwa, kitu gani kitangulizwe? Fahudhifatil ubuwa liuluwi martabati nubuwa, sallu ala rasulillah. Ikabidi baba ahamishwe, asafirishwe mapema kwa sababu kuhifadhike mansib na maqam na daraja ya utumi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akabaki mama. Mama naye kwa kuwa ndiye mwenye kite, kite ni kwa lugha ya kwetu kule ni sikitiko lile la ndani, ile rahma aloiweka Mwenyezi Mungu katika nyoyo za mama zetu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya miaka 6 tu akamkosa mamake As-Sayyida Amina. Allahu shaaki an takuni fina umman li khairil mursalin hanuna ikhtaraki al-maula lihamli amanatin fakhuliqti aminatan wada'ti amina tarjuhu ummatuhu wa tayasu ummuhu hashahu wa huwa bibirriha yusina in kana ashrafu buq'atin tilka allati adha biha khairul anami dafina falikawniha dhammat 'idhama al-Mustafa lakin bibatniki kuwinat takwina anti kasawti ad-dahra ashrafa hullatin waja'alti hullata tajihi al-ithnaina. Sallu ala rasulillah.
Na Amina ni mkubwa sana, wala tusibabaishwe tukaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikatazwa kumtakia maghfira mama yake, kwa hivyo fahiya fi nar, wal iyadhu billah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ista'dhantu rabbi an azura ummi faadhina li wasta'dhantuhu an astaghfira laha falam ya'dhan li. Limuomba Mola wangu ruhusa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia niende nikamfanyie ziara mama yangu. Leo tuko wengi mama zetu hatujawazuru. Sikwambii makaburini, majumbani. Mama anaishi mtaa jirani au nyumba ya tatu ndani ya mtaa mmoja, hakuna ziara, hata simu, hata message. Kuna mmoja alimwambia mwanae mdogo, akamwambia mwanangu, simu yangu mama mtu mzima, naona kama labda haifanyi kazi. Akamwambia simu nzima mama iko sawa kabisa. Akamwambia basi mbona sioni message za wanangu, sioni simu za, labda mbovu hii simu. Hii ndio hali tulionao. Istadhantu rabbi. Mtume sallama alimuomba ruhusa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wake mlezi, akamwambia nikamzuru mamangu, kampa ruhusa. Kama mamake alikuwa hafai kuzuriwa kwa sababu ile wanaoitoa wao ambao kwamba waliyadhu billah ni hatari kubwa, ni jur'a ma ba'daha jur'a ala maqami Rasulillah sallallahu alaihi wasahbihi wasallam. Ikiwa wanafiki Mwenyezi Mungu, wala taqum ala qabrihi abad, la tusalli ala ahadin minhum mata wala taqum ala qabrihi, fakayfa tasta'dhinu rabbaka fi ziyarati ummik? Li'annahu alima aqidataha, li'annahu sahibu al-aqida wa sahibu at-tauhid wa sahibu ad-din wal milla sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam. Itabakia ishkal ya juz ya pili ya hadithi. Nikamtaka ruhusa Mola wangu nimuombee msamaha mamangu, akanikatalia. Naam, kwa sababu leo Mwenyezi Mungu angalimruhusu mtume wake sallallahu alaihi wasallama amtakie istighfari mamake, ingekuwa maana yake kuwa mamake amekufa ala ghairi almilla. Kwa hivyo akakatazwa, huyu hahitaji istighfari yako ya Rasulullah, huyu min ahli alfatra wa ahli alfatrati min an-najin. Sallu ala al-amin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo uyatima ukaanza, akaondoshwa mama kwa sababu vipi mama yake atamrahamu Mtume sallallahu alaihi wasallama fil hali yeye Mtume ndio rahmatullahi lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan, hebu rahmatullahi lilalamin au madhharu rahmatillahi fil alamin. Ahitaji rahma ya mama? Yeye ndio rahma ya mamake na babake na wazee wake mpaka Adam alayhi salam ilimpata rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokula katika ule mti akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, fatalaqa Adama min rabbih kalimatin fataba alayhi, wa fi qira'atin fatalaqa Adamu min rabbih, fatalaqa Adama min rabbih kalimatun fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Katika baadhi ya tafasir watuambia ulamai kwamba kalimati zenyewe ni tawassuluhu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hina akala min ash-shajara, akamwambia ya Rabbi bi Muhammadin illa ma ghafarta li, ya Rabbi kwa jaha, kwa baraka, walqaima tawila, kwa makamu, kwa chochote utakachokukifahamu katika cheo na ukamilifu wa Bwana Mtume na utukufu wa Bwana Mtume Muhammad. Basi Saidina Adam baba yetu alianza yeye kutawassal, au kwa lugha ile nyingine shirki. Basi alianza baba yetu Adam alayhi salam kutawassal kwa makamu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Adam, umemjua wapi Muhammad na bado sijamuumba, maana sijamdhihirisha katika alamu shahada? Akamwambia Rabbi, uliponiumba mimi, nilipoingizwa roho ya Rabbi, Nikifungua macho yangu niliona ala qawaimil arshi maktubun la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nikajua hukuweka karibu jina lako na jina la kiumbe isipokuwa kiumbe huyo atakuwa ni mtukufu mno kwako. Nikatawassal na Muhammad. Mwenyezi Mungu akamwambia umepata Adam, na kwa sababu yake yeye nimekusamehe kosa lako. Ikakubaliwa toba ya Saidina Adam baba yetu kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa rahma alokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yatoka mbali sana, na mitume wametawassal na Mtume Muhammad, na bado huko mbele tunakokwenda sisi twafanya mahfal ya milad au dhikra maulid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hafla kubwa hizi tunaziita shughuli kubwa yatusubiri yaum alqiyama, yauma yaqumu alashhad, yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Kila mtu nafsi nafsi, wa Muhammadun yaqulu ummati ummati.
Salla ala rasulillah.
Walau anna amilna kulla yawmin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Uyatima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maqam, hana mfano wake katika viumbe wote aliowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mfano wa Mtume Muhammad. Tukua ushahidi mmoja tu, Shauqi alipomwambia ya man lahu izzu shafaati wahdahu wa huwa almunazzahu ma lahu shufa'au, ewe mtume mtukufu wa daraja ambaye kwamba wewe ndiye mwenye izza ya kushufaia viumbe wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama peke yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye atakayekufungua mlango wa ash-shafa'atul uzma, japo zitafuatia shafaat baada yake, lakini atakayekufungua mlango ni yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa almunazzahu, na yeye ndio alotakaswa alosafishwa, ma lahu shufa'au, hakuna wa kumshufaia Mtume Muhammad. Sote na mitume wa Mwenyezi Mungu na malaika na kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu chasubiri shafaa ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad asubiri shafaa ya nani? Hakuna mwenye kumshufaia. Habibullah, Safwatullah, khairu khalqillah, khatamu rusulillah, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Nimefurahi ghayat alfarah kubahatika kuhudhuria kikao hiki cha khairi katika madrasa yetu ya Siraj al-Munir. Wama Siraj al-Munir illa huwa sallallahu alaihi wasallam al-Bashir an-Nadhir. Mwenyezi Mungu atufunike na baraka zake. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu kwa nuru yake. Mwenyezi Mungu atujalie kama tunavyotiribika kwa kasida zake na madihi zake na swala za kumswalia na furaha ya kuhudhuria katika vikao kama hivi. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuhuisha sunna zake na ni wenye kujipamba na tabia zake njema. Mwenyezi Mungu atoe hasad katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atoe kibri katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu aondoshe ujbi na ria katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atupambe kwa taji la mahaba ya kweli na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kesho tufufuliwe chini ya bendera yake, tupate shafaa yake, tuingie bega kwa bega katika pepo ya Mwenyezi Mungu nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huko peponi ya Rabbi tuwe majirani zake. Pepo haina raha kama hakuna Mtume Muhammad. Sasa raha yenyewe tuwe naye, awe jirani yetu, twamuona asubuhi na jioni, twafurahika na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Wal afu minkum walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.